Rais wa Rwanda Paul Kagame ameahidi kuilinda nchi yake dhidi ya uchokozi wa nje wakati mvutano ukiongezeka kati ya Kigali na nchi za jirani za Burundi na DRC Congo. Akiwahutubia wajumbe katika mkutano wa majadiliano ya kitaifa, Kagame kwa mara nyingine alikanusha madai ya DRC kwamba Rwanda inawaunga mkono waasi katika maeneo ya mashariki mwa Congo, BBC imeripoti. Rais huyo wa Rwanda Paul Kagame amenukuliwa akisema, linapokuja suala la kuitetea nchi hii ambayo imeteseka kwa muda mrefu na hakuna aliyekuja kuisaidia, hatuhitaji ruhusa kutoka kwa mtu yeyote kufanya kile tunachotakiwa kufanya ili kujilinda. Habari hii imeonekana kuchukua hisia za wengi, huku maoni ya wengi wakimtetea Kagame. Huyu anasema mwamba nunda sana huyu. Mwingine akisema huu mtego wa vita huu inaonekana ni mkakati wa watu sio bure. Huyu anasema wachape mzee. Mwingine anasema Afrika Mashariki baada ya hayati Magufuli mwamba aliyebaki ni Kagame. Huyu anasema jilinde, lakini majirani zako wote hawakuamini kabisa. Nini tatizo? Huyu anasema ajue kabisa kanchi kake ni kadogo na sisi TZ tumechoka wakimbizi. Mwingine anasema kweli kabisa mzee Kagame, you are the best president. Huyu anasema ko Burundi na Congo DRC bado mnaiogopa Rwanda? Mwingine anasema chuma hicho. Huyu anasema mwamba kashaamua, wenye kusikia mjipange. Mwingine anasema mwamba huyo, mwingine ni kelele za chura. This is the president ever. Huyu anasema hawa hawakupaswa kuingia East Africa. Mwingine anasema akumbuke kwamba madikteta wengi vifo vyao uwamba. Mobutu alikuwa akijigamba sana hivyo hivyo, kufungisha wakina Nyerere kinywa hivyo hivyo. Hiyo ndiyo habari ambayo imetambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokea huko Rwanda, huku Kagame akisema kwamba hahitaji ruhusa kufanya kile wao kama Rwanda wanachopaswa kufanya ili kujilinda. Hii ni VOT Updates. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.